Ni miongoni mwa sura za Maka. Sura hii iliteremka Maka, ina aya 111. Sura hii yaitwa kwa Suratul Isra na kwa jina lingine pia yaitwa Surat Bani Israil. Imeitwa sura hii Suratul Isra kwa ajili ya miujiza iliyo wazi, nao ni miujiza ya Isra. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumpeleka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka Masjidul Haram, msikiti wa Makka, mpaka kumpeleka katika Baitul Masjidul Aqsa ulioko Palestine, ambayo safari hii Mwenyezi Mungu alijihusisha kwa mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuonyesha ukubwa wake na uwezo wake na matakwa yake, na kutuonyesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutakasika na kila sifa ambayo haifungamani na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuonyesha uwezo wake na ukubwa wake na utukufu wake, na kuonya yeye ni muweza, afanya vile anavyotaka na nilitakuwa lile analotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio akianza alisema Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Subhan, ametakasika Mwenyezi Mungu na kila sifa ambayo haifungamani na yeye, la yaliqu bijalalihi, kila sifa ambayo haifungamani na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu ametakasika na sifa kama hiyo. Kuna sifa ambayo ametegemezewa Mwenyezi Mungu, ambayo Mwenyezi Mungu la yaliqu bijalalihi, wakamtegemezea sifa ya kuwa mwenye kuelekea washirikina. Mwenyezi Mungu hana mshirikina, ametakasika na sifa ya ushirikina. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana mke, hana mwana, hana baba. Wakamnasibisia sifa kama hizi, ambazo sifa kama hizi kwa Mwenyezi Mungu ni sifa za upungufu, hastahiki Mwenyezi Mungu kuwa na sifa kama hizi. Subhana ni kilma cha jambo kubwa ambalo ikiwa limetokea, kama kujiepusha na jambo kama lile, kama yale aliyonasibishiwa Mwenyezi Mungu, na kuonyesha ametakasika Mwenyezi Mungu kwa sifa ambayo haifungamani na yeye. Na sifa miongoni haifungamani na Mwenyezi Mungu ni sifa ya kushindwa, ya ushindi. Mungu hashindwi, ana uwezo, uwezo wake ambao subhana alladhi asra biabdihi, ametakasika Mwenyezi Mungu ambaye amempeleka mja wake leilan, Sehemu ya usiku, min almasjidi alharami, kutoka msikiti wa Maka, ila almasjidi alaqsa alladhi, akampeleka katika msikiti wa mbali ambao barakna haulahu, tuloubariki pambizoni mwake, tukaubariki ndani yake na pambizoni mwake, tukaubariki kwa baraka za miti pambizoni mwake, matunda, tukaubariki kwa baraka za matunda, miti, mito ya maji ambayo nchi ya Shamu imebarikiwa. Linuriyahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpeleka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Isra, asema linuriyahu min ayatina, ili tukamuonyeshe alama zetu. Innahu, hakika yeye Mwenyezi Mungu huwa samiul basir, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kusikia maneno wanayoyasema waja wake waovu na wema wanaofanya vitendo wao vizuri na wema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nisikia, anasikia, yuaona. Ikhwatul aiza, safari ya Isra ni safari imethubutu katika Qur'ani kwa aya hii kwamba Mwenyezi Mungu alimpeleka mja wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kimwili na roho, si mambo ya ndoto. Mwenyezi Mungu asema bi abdihi, abdihi ni jasadiyan wa ruhiyan, kimwili na kiroho, si mambo ya ndoto. Kwa aya lazima tuamini wa Mwenyezi Mungu alimpeleka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Isra kwa mwili wake na roho yake. Safari hii ni safari ya maajabu ambayo ilitokea Mtume, safari mbili, safari ya Isra na safari ya Mi'raj. Aya hii yataja safari ya Isra, haikutaja Mi'raj. Mi'raj imetajwa katika mwanzo mwanzo, aya za mwanzo mwanzo katika Suratul Najmi. Wanadamu za kuajabu, itakuwaje usiku, sehemu ya usiku, leila, Mungu ameacha kwa tankiri, sehemu ya usiku aende kutoka Maka mpaka Masjidil Aqsa, kisha Masjidil Aqsa aende kutoka hapo mpaka ende juu, kisha arudi usiku huo huo akipambaukiwa pambaukiwe Maka. Lakini Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni maneno ya haki, na itaendelea kuwa ni maneno ya haki mpaka ya Kiyama, na yabainika kwamba Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu kweli. Leo angalia mwanadamu leo aweza kutembea ulimwengu mzima kwa masaa machache. Mwanadamu aweza kutembea ulimwengu mzima kwa masaa machache. Kwa nini si ajabu kwa mwanadamu? Na mwanadamu leo ni Mwenyezi Mungu ndiye alompa yale mawazo na zile nguvu na yale utaalamu kutengeza vyombo vitampeleka mahala pambali kwa masaa, azunguke arudi pale alipotoka. Alofanya kazi ile mwenye kuonyesha Qur'ani maneno ya Mwenyezi Mungu. Ikiwa mwanadamu leo aweza kufanya hivi, je, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Hii ilikuwa ni safari ya maajabu ya miujiza kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kumtoa katika msikiti Masjidil Haram, ambao tuna misikiti mitatu mitukufu sisi Waislamu, ikianzia Masjidul Haram wa Masjidun Nabawi Msikiti Haram uko Maka, Masjidun Nabawi uko Madina na Masjid al-Aqsa. Imebarikiwa Msikiti Aqsa, umebarikiwa kwa thawabu za ibada utakayofanya pale, baraka zake. Sala utakayoswali katika Masjid al-Aqsa ni utalipwa mara 500. Swala utakayoswali Masjid al-Haram ni 100,000. Swala utakayoswali msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni 1000. Ndio Mwenyezi Mungu anasema tulobariki, umebarikiwa ndani na nje, ndani dinia wa dunia, kidunia na kiakhera. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika safari kama hii lazima tueleze, hatuwezi kukatakata. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, nililetewa mnyama mweupe aitwa, jina lake aitwa Buraq, mkubwa kuliko punda, chini ya mbaga, ametandikwa, amefungwa na ile kamba, ainua hatua yake, aiweka hatua yake pale mwisho wa jito lake linapoona. Nasema katika lafdhu ya Imamu Ahmad, Mtume kutaka kumpanda, fastasaba alayhi, ule mbagaa ule nyama kaona uzito waje. Faqala lahu Jibril, ma yahmiluka ala hadha, jambo gani linakupelekea kufanya hivi wewe? Abi Muhammadin tafalu hadha, kwa Muhammad wafanya hivi wewe? Wewe humjui ni kiumbe bora kabisa. Asema fawallahi, akamwambia fawallahi ma rakibaka qattu akramu ala Allahi minhu, na apa kwa Mwenyezi Mungu hajakupanda wewe kabisa mtukufu kwa Mwenyezi Mungu kuliko mtu huyu. Wewe umepandwa na kiumbe mtukufu zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qala farfadha araqan, jasho likamtoka ikawa limemimina ule Buraq. Mtume asema nkampanda mpaka nkafika Baitul Maqdis, nkenda nkamfunga katika kipia kile ambayo mitume wote walikuwa wakifunga wanyama wao. Kisema Bwana Mtume, nikaingia msikitini nikaswali raka mbili, nikaingia Baitul Maqdis, kisha nikatoka. Akanijilia mimi Jibrili na chombo ndani yake chombo cha maziwa na chombo imetiwa tembo. Fakhtartu labana, nikachagua ile maziwa, chombo cha maziwa. Qala Jibril, ikhtarta fitra, umechagua umbile lako ndilo ambalo mliombilo naye ad-dinul qayyim, dini iliyosimama. Kauli nyingine ambayo umechagua maziwa, maziwa ni kitu safi, kitu tahara, kitu kipesi, kitu kana umepata hapo ulipochagua wewe. Lau kama ulichagua tembo wa umma wako ungalikuwa hulewa tu, walevi, ngalikuwa ni hivyo tu. Asema akanishika mkono wangu Jibril alayhi salam, akapanda na mimi sasa kutoka Baitul Maqdis kwenda juu. Hiyo ndio Mi'raj. Isra ni kutoka Masjidil Harami Maka kwenda mpaka Masjidil Aqsa Palestine. Hiyo ndio Isra. Mi'raj ni kutoka Baitul Maqdis kwenda juu kupanda, hiyo ndio Mi'raj. Sema Akanishika tukapanda na mimi mpaka katika uwingu wa dunia. Tulipofika tukaja uwingu wa dunia, Jibril akasema kumwambia likhazaini samai dunia, ule shika funguo za uwingu wa dunia, iftah, fungua. Qala man hadha, ule khazina akauliza nani huyu? Qala hadha Jibril, huyu ni Jibril. Hapa kuna mafundisho ikhwatul izza. Umekwenda mahala umebisha mlango, nani? Sema mimi fulani. Hakuna mimi, si mafundisho ya Mtume. Mtume alitukia hivyo. Ule sahaba sema nilikwenda kwa Mtume kabisha, akasema man, akasema ana, ana mimi. Mtume akamwambia ana, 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 au kama kala, alichukia Mtume. Angalia, Jibril hakusema mimi, asema Jibril, alijitaja. Kwa hiyo Muislamu ni faida hii tupanana. Umekwenda mahala umebisha, uambiwa ni nani? Sema mimi Muhammad, mimi Ali. Useme mimi, wewe nani? Mimi. Ha, haitaki hiyo. Kwa hiyo istikwambia kutoa faida. Mimi Jibril. Akauliwa, hal maaka ahadun, uko na yoyote wewe? Qala naam, mai Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, niko na Muhammad. Qala fa ursila ilayhi, amepewa ujumbe, ametumilizwa. Qala naam. Qila, akaambiwa marhaban bihi, kwamba karibu. Neema almajiu jaa, neema ya kujiliwa mtu ni kujiliwa na kiumbe kama huo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sema akafunguliwa. Tulipopanda wingu wa dunia, fa idha rajulun qa'id, tukamana mtu amekaa, an yaminihi aswidatun wa an yasari aswidatun, mtu amekaa kuliani kwake kuna watu na kushotoni kwake kuna watu. Fa idha nadhara qibala yamini dhahika, akiangalia upande wa kulia hucheka. Wa idha nadhara qibala shimalihi baka, akiangalia upande wa kushoto hulia. Qala, kasema marhaba bin nabii salih, akampongeza Mtume, karibu kwa mtume mwema, wali ibn salih, na mtoto mwema. Qala, Mtume asema, qultu ya Jibril, man hadha, nani huyo? Qala hadha Adam, funi nabii Allahi Adam. Wa hadhihi aswidatu an yamin wa an shimali nasabu bani, na hawa walioko upande wake wa kulia na upande wa kushoto ni ruhu za watoto wake Adam. Hey. Fa ahlul yamini ahlul janna, walioko upande wa kulia ni watu wa peponi. Wal aswidati allati an shimali ahlun nar, wale walioko upande wa kushoto ni watu wa motoni. Fa idha nadhara qibala yamini dhahika, akiangalia upande wa kulia hucheka, kwa sababu ni watu wa peponi, afurahi. Wa idha nadhara qibali shimali baka, akiangalia upande wa kushoto hulia, sababu ni watu wa motoni. Sema tukapanda tukaenda uwingu wa pili, taka kufunguliwa nani? Jibrili na nani? Na Muhammad. Ametumilizwa, marhaban, kapongezwa. Famnema almajiu jaa, kafunguliwa. Lipofunguliwa madha, ghafla tukamwona Nabii Allah Yahya wa Isa ibna al-khala, watoto wa mama ndogo. Kanambia huu ni Yahya wa Isa, fasallim alayhi, wapigie salamu. Fasallamtu, faradda salam, faradda assalam, thumma qala marhaban bil akhi salih wan nabiy, thumma saida ila samai. Akaenda ulingo wa tatu, kenda kabisha, kapongezwa, kafunguliwa, kasema mara Nabii Allah Yusuf alayhi salam asema amepewa uzuri wa ajabu kabisa katika sura zake alizopewa. Nikampigia salamu akanipongeza, tukapanda wingu wa nne, hivyo hivyo kufunguliwa, tukafunguliwa, metumilizwa, mtumilizwa. Mara kaambia akaona na Idris, Nabii Allah Idris akanipongeza, akaniombea Mungu.
Tukapanda wingu wa tano, tukafika, akafunguliwa Jibrili, tupo nini, tukapambana na Nabii Allah Harun alayhi salam, kansalimia, kanipigia salamu, kandegesha salamu, akanipongeza bil akhi wa nabii Saleh. Akapanda wingu wa sita, Jibrili akataka kufunguliwa, akafunguliwa, pambana na Nabii Allah Musa alayhi salam, kansalimia, kandegeshea salamu. Asema tulipoepukana na Nabii Allah Musa, bakaa lilia Nabii Allah Musa, akaambiwa mayubukika, linalokuliza nini? Akaambia nalia kwa sababu kijana huu ametumilizwa baada yangu mimi, ataingia peponi na umma wake zaidi, makundi wengi zaidi kuliko ambaye mtume mwingine ataingia peponi na umma wake. Yaani huu umma wake yeye ataingia peponi na umma wake wengi zaidi. Si kwamba Nabii Allah Musa alitamani awe na yeye ilikuwa hivyo, si kwamba alifanya hasada. Mtume hawana tabia ya hasidi. Akapanda tukaenda wingu wa saba, Jibril akafunguliwa kabisha, afunguliwa, sema mara mimi na Ibrahim, tumwambia na Nabii Allah Ibrahim, wa ana ashbahu waladihi bihi, na mimi Mtume Muhammad alikuwa nimefanana naye Ibrahim katika watoto wake, lofanana naye ni mimi. Ametegemeza maungo yake katika Baitul Maamur. Baitul Maamur asema nyumba hiyo yadkhuluhu kulla yaumin, katika hiyo Baitul Maamur wanaingia kila siku 70,000 malaki, malaika 70,000. Wakitoka lam yaudu ile, hawarudi tena, hungia wengine siku ya pili. 70,000 kila siku, kuonyesha wingi wa viumbe wa Mwenyezi Mungu walio wengi katika viumbe wa Mwenyezi Mungu na ambao wanaomtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha nikapandishwa mpaka Sidratil Muntaha, mkunazi wa mwisho huko, kinachotoka juu tukija hapo hukoma, kinachopanda toka chini tukenda hapo hukoma, Sidratul Muntaha. Fa idha nabquha mithlu qilalu hajar, sema kunazi yake kama mtungi wa maji, majani yake kama mashikio ya ndovu. Akanambia hadhi Sidratul Muntaha, na asili yake chini yake kuna mito minne, naharani batinan wa naharani dhahiran, mito miwili iko ndani na mito miwili iko nje. Mtume akamuuliza Jibril, hii mito, akamwambia mito hii miwili fa fil janna, ya peponi, wa amma dhahirani, iliyo wazi, falfuratu wan Nil, ni mto wa Furat na mto wa Nil. Sema kufika hapo kafunika funikwa, ikabadilika mambo katika ule mkunazi. Asema hakuna yoyote katika viumbe wa Mwenyezi Mungu atakayeweza kuusifu sifa zake, namna ya uzuri wake ulioko huko. Hapa asema raa Jibril ala haqiqatihi, Mtume akamwona Jibrili vile alivyo. Lahu sittumia janahi, ana mbawa 600 kwa sura zake za ile Jibril. Walaqad raahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha, Mtume alimwona Jibril hapa kwa sura zake zile za malaika, ana mbawa 600. Asema nikaingizwa peponi. Nilipoingizwa peponi, mara ndani yake kuna makopo ya lu'lu'u, wa idha turabuha misku, mchanga wake ni miski, harufu ya miski ule mchanga wake. Na Mtume akauona moto pia. Sema nikapanda nikaonye mwisho Nikawa nasikia sauti za kalamu. Hapo nikafaradhiwa sala 50. Niliposhuka kurudi, nikapambana na Nabii Allah Musa alayhi salam, akanambia Mola wako amekupa nini? Amekufaradhia nini juu ya umma wako? Akamwambia amefaradhiwa swala 50 kila siku. Akamwambia umma wako hawatoweza kuswali swala 50 kwa siku. Mimi nilipewa hawa na watu wangu na wakawajaribu na kafanya Bani Israila wakawahushindwa, rudi uombe takhfif, upunguziwe. Mtume asema nkarudi, kapunguziwa 5, akija anambia rudi tena, nikarudi nimebakia 40, akaniambia rudi, imebakia 35, rudi, imebakia 30, rudi, imepunguziwa 25, 20, 15, 10, 5. Pia hapa hizi 5 Nabii Allah Musa anambia rudi, kaombe takhfif kwa umma wako, hawatoweza. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia naona haya tena kurudi kwa Mola wangu subhanahu wa ta'ala, naona haya kweli. Maneno ya Nabii Allah Musa alayhi salam, angalia hizi swala 5 zatushinda, swala 5 zatushinda, hatuwezi kuzitekeleza zinavyopasa, na tukizitekeleza huzitekeleza kimarangaranga. Twaingia mtu anameingia hapo pa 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 kama kuku anaedona mtama huyo wendao. Au tukiingia taingia tutajua pale wakati wa kupiga takbira, Allahu Akbar. Sasa pale fikira yote takuja pale, biashara, ukitoka mpige fulani simu, waenda kafanya jambo fulani, hata ukukumbuka kwamba uko katika sala, pale upiga salamu, astaghfirullah, Mungu tatusamehe bwana, mambo mengi bwana. Hatungii ile ibada kisawasawa kuingia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyokuwa akiingia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na sahaba zake. Mtume alikuwa akipatikana na jambo na huzuni, usikia ya Bilal arihna ya Bilal, haya tupumzishe, tustareheshe, kimu tuswali, usikie raha ya kuzungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi hatupati ile ladha ya Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala kwa mambo tulioingiza ndani ya fikra, ama fikra, mawazo, manini. Tukiingia ni ada ufanya watu swali na wataka swali. Akamwambia nikaona haya kurudi kwa Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fanadani munadi, akanadi mwenye kunadi kwamba qad amdaitu faridati, nimepitisha faradhi yangu, wa khaffaftu an ibadati, nimewasahalishia waja wangu, wa ajzi alhasana ashran, nitalipa kwa jema moja kwa 10. Kwa hiyo swala 50, swala 5 kwa 50, nimepitisha amri yangu ni hiyo. Asema Mtume, nikateremka pamoja, wakateremka na mitume. Fasalla bihim lamma hanati salatu, akaenda Mtume akaswali. Alipoteremka pale, wengine wasema ni swala ya asubuhi, Mtume akawa imamu wa wale mitume wote. Wako wengine kwamba mwanzo ile walipofika pale Baitul Maqdis kabla hayaenda juu, wengine wasema la, dhahir ni kuwa baada ya kushuka kule juu ndio aliwaswalisha wale mitume. Asema alipomaliza Jibril akamwambia Muhammad, hadha maliku sahibu nar, huyo ni malaika wa motoni wa kushika mambo funguo za mufasallim, alimsalimie. Asema nikazunguka, fabadaani bisalam, yule malaika akamwanzilia mtume kumpigia salamu sallallahu alaihi wasallam. Kenda kikipambauka shtuka, niko Maka, shafika Maka, usiku huo washaregeshwa. Asema ilipokuwa siku Lailatul Isra, ilipokwenda Isra, nikapambaukiwa Maka, nikajua watu leo kuna maneno watanikadhibisha jamaa zangu. Mara sema nimekaa Nimejitenga mahala nimekaa, akapicha Adullahi Abu Jahli, akaja akakaa, akawa humwambia Mtume kama istihza, je, kuna jambo lolote labda we bwana? Mtume akamwambia ndio. Jambo gani? Akamwambia leo usiku wa kupambaukia leo nimepelekwa, nimekwenda Isra, nimekwenda Baitul Maqdis. Wapi Baitul Maqdis? Akamwambia Baitul Maqdis. Kisha umepambaukiwa hapa kwetu sisi? Akamwambia kisha umepambaukiwa hapa kwetu nyinyi. Akaona Abu Jahal akaangalia, akasema huyu hakusema sema urongo mbele namna hii. Bwana, mkiita watu wako mkawakusanya, utasema hayo maneno, utawaambia kama ulionambia mimi? Mtume akamwambia naam, takwambia kama hivyo ulivyozungumza. Akaita watu wake, piga mbia, maashara Banu Ka'b Ban Lu'ay. Watu wakakusanyikana pale mpaka wakaja wote. Akamwambia haya, wazungumzie watu wako hapa ya leo leo nazungumzia mimi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, akasema, akamwambia usiku wa kuamkia leo nimepelekwa, nimekwenda Isra Baitul Maqdis, kisha mmepambaukiwa hapa. Sasa katika wale watu wako wengine wakipiga makofi kama istihza, wengine wakaweka mkono wake juu kitu, amezidi mtoto. Sasa kweli watu sema urongo, lakini sivyo urongo namna hii. Haya, utaweza kutusifia Masjid Aqsa, msikiti huko? Tupe sifa zake tukujue kwamba wewe ni kweli. Mtume sallallahu alaihi wasallam na wale watu katika wale wako wamekwenda Baitul Maqdis, wajua msikiti, wajua kuna nini, kuna kadhaa, kuna kadhaa, kwamba tusifie. Mtume akaanza kuwasifia, wakimuuliza huambia, mpaka asema Mtume kuna sifa fulani zikawa zimenichanganya. Asema nikaletewa ile Masjid al-Aqsa hapo machoni kama picha TV. Huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume ni as-sadiqul masduq. Mimi naangalia ule msikiti na sifa, nasema kadhaa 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 kadhaa. Wale jamaa wengine akamwambia kweli, sifa alizotuelezea ametuelezea sifa za sawa. Wako hapo tena walioamini na wako hapo waliokataa kukufuru, mpaka kina Abu Jahali wenyewe baada ukweli ukweli waamini, sema huu ni mganga kweli. Ndio kukataa haki, ambaye mtu hataki haki atatafuta sababu ya kuikataa haki madamu hataki haki. Haki unataka tufanye kadhaa, nimefanya, nimewathibitishia, wajibu wenu muamini. Lakini ilikuwa si hivyo, wakampinga Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kukataa haki, inadan wa hasadan min indi anfusihim, na kwa ajili ya hasada tu kutoka katika nafsi zao, si jingine. Basi hatutaki, hatutaki. Abu Jahali sio kwa alikuwa hajui, ajua ni mtume, ni kweli, lakini asema sisi na kabila lao, sisi hawa ushindana, wakifanya hili nasi ufanya hili, wakichinja ngamia kadhaa nasi chinja ngamia kadhaa, wakijionyesha kwa kadhaa nasi wajionyesha kadhaa. Lakini sasa kabila lao wametoka kudai huu kwamba kudai utume kwetu hakuna. Sasa nasi basi wale ni mpinge tu. Na kumwambia yeye Muhammad akiwa na kiti chake peponi amekaa, nami niwekewe kiti changu motoni nikeche, tushindane tu. Fanaudhu billahi min dhalik. Hii ni safari na maudhui haya ni marefu. Ale aliyoyaona katika Israeli, aliyoona katika nini, ni mambo marefu na wakati mwingi, na wakati hauturuhusu. Ndio Mwenyezi Mungu asema linuriyahu min ayatina, ili tumuonyeshe Alama zetu. Na alhamdulillah alionyeshwa alama maajabu haya, akaona hili na hili na lile. Innahu huwa samiul basir, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kusikia, ni mwenye kuona. Wa atina Musa alkitaba, na tukampa Musa kitabu. Waja'alnahu hudan li bani Israil, nampa Nabii Allah Musa nao ni at-Taurat, na tukakifanya ni uongofu kwa Bani Israil, chenye kuwatoa wao katika giza la ujinga na ukafiri, kuwapeka katika ilmu na nuru ya imani. Alla tattakhidhu min duni wakila, kwamba musifanye Mungu mwingine mkawa nyinyi mwamtegemea, mambo yenu mwategemeza kwake asiokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tayib. Dhurriyatan man hamalna ma'a Nuhin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelezea kisha akasema, kizazi nyinyi na kizazi cha watoto waumini ambao kwamba walokuwa ma'a man hamalna ma'a Nuh, man dhurriyata man hamalna ma'a Nuhin, kizazi na watoto wa waumini ambao kawa walokuwa pamoja na Nuhu katika jahazi. Mungu akamwambia tumewaokoa nyinyi na mababa zenu kuhariki, basi fashkuru Allah ala ni'ami, shukuruni Mwenyezi Mungu juu ya neema yake, mumwabudu yeye, mumtegemee yeye. Innahu kana abdan shakura, hakika Nuhu alayhi salam alikuwa mwingi wa kushukuru, wa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwatul aizza, kulingana na wakati tutakomea hapa. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Tamkurubisha ndugu yangu Sagafu aje hapa atuelezee yale aliyotuandalia. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.